Pia alinidunganga kaswende. Hmm? Unauliza mtu, we ni msick, mtu anakwambia mm-mm. Kisiko manani, mm-mm. I don't feel anything. I don't feel anything, and me I can feel it. Yeah, most men are selfish. That's the problem. Mimi nisharushiwa hiyo nini, hiyo mkuki twice. And treating that thing is not easy, guys. Juu ni mwanaume, mwanamke ndiye atateseka. Niko na dawa za kaswende hapa. Umeshinda umeshoot hiyo tablet jioni, asubuhi ukienda kulala, we unashoot tu tablet, unashoot tu tablet huko kwa kuma, eh? Men, they don't even feel it. Mi nimeshachapua, inaitwaje hiyo kitu, eh? Ni thunderstorm. Unachwadwa, unapigwa thunderstorm, unabaki umefreeze. Hmm? Na usipochunga, you can even end up bedridden if you do not go to the doctor early kuangaliwa. You can be very sick, guys. Watch out what you do out there. Watch out. Alafu upate mtu anakuchapa syphilis, gonorrhea, those are the worst. Hizo naye ukichapwa, you end up kwa graveyard. Syphilis na gonorrhea ni mbaya mpaka ukipita unanuka kama nyama imeoza if you don't treat it. Eh? Unanuka kama nyama imeoza mpaka mtu hey, hiyo nini imepita hapa? Na muzoe kwenda kwa Frauenarzt, kwa gynecologist. Muzoe kwenda huko. Very important. Anaingiza ile bunduki, anang'oa, anapeleka kwa microscope, anaangalia kama uko sawa. Yeah. Me, I go to the gyno always. Na zangu hupelekwa kwa lab, zinarudingi after 2 months.
We makubwa haya. Kwani watu wa kaswende ni wengi hivi jamani? Nilikuwa tu nafikiria kaswende iko tu na Hannah Benta peke yake. Kumbe watu huku nje wamekapitia. Hey, jamani. That is Nyako watu wangu. Guys, nimesikia hii story Nyako akipeana mambo ya kaswende and I'm like yo. Hey, kumbe pia yeye amekapitia. And guys, let me tell you, some diseases, okay, this sexual diseases, sijui sana mambo yake, but of late nimekuwa nikisikia hizo maugonjwa. Kitu yenye at least nimesikia sikia sana ni ukimwi. Pia nimesikia about inaitwa gonorrhea. Gonorrhea nimeisikia isikia, lakini hii kaswende, watu wangu, hii kaswende nimeisikia juzi. And nilisikia hiyo time yenye this girl anaitwa Sabrina. Sabrina alikuwa anasema kuwa Hannah Benta. Ile time walikuwa na ule mwanaume pamoja. So walikuwa inaitwa threesome. Walikuwa kwa hiyo threesome. So walikuwa Hannah Benta, Sabrina and Captain Samir. So wakiwa ati pale kuna mwanamke mwenye alikuwa ananuka sana, of which Sabrina anasema kuwa ni Hannah Benta. Naye Hannah Benta anasema hapana, tulikuwa sisi wote tulikuwa, hakuna mtu anajua kama ni yeye alikuwa na hiyo ugonjwa. So ikakuwa hivyo. And guys, I saw that thing, it's very very shameful. Imagine wanakuja wanasema mpaka tulienda hospitali tukapimwa, mbona wewe ulienda hospitali kama ulikuwa unajua hauna, mbona ungeenda? But Hannah Benta anakaa ni kama yeye mwenyewe alikuwa anajua alikuwa na hiyo kaswende. And vyenye nilisikia, si vyenye najua guys, vyenye nilisikia hii kaswende kitu yenye inafanya ni kunuka. Ati nilisikia na ati unanuka kama choo. Ha? Ati sasa Captain Samir alikuwa anawauliza, ai, nani wananuka vibaya hivyo?
So akawaambia mtafanya hivi, mwende wapi? Mwende hospitali. And I was like, yo, hawa na venye walikuwa wanaturingia mambo ya pesa and whatever. Yani hizo madisease walikuwa wametoa wapi? But guys, acha niwaambie, malaya tu ni malaya. Yani sisemi ati Sabrina ni malaya, but kitu yenye nataka kusema like okay, wako wote pale pamoja, hata hakuna mtu mwenye anaweza jua nani amekuja na hii ugonjwa, ama venye tu Nyako amesema hapo, maybe Captain Samir ndiye alikuwa na hiyo ugonjwa, so venye amelala na wale wanawake wawili wakakuwa sasa na hiyo ugonjwa. Unasikia akisema kuwa mwanaume haezi nuka, lakini mwanamke hiyo disease ikikuwa transmitted kwa mwanamke, mwanamke ndio atanuka. Oof. Oof. Eh. Yeah, so guys, it's a very very disgusting thing. Yani kusikia like watu wanakuja like online na wana discuss those things like we ndio ulikuwa na hiyo ugonjwa. You know, it was very very disgusting. Hata heli Nyako anaongelelea the past, okay, but those they were talking about the present, yani ati wewe ndio ulikuwa na kaswende, wewe ndio umekuwa na kaswende. Na mwingine naye anasema hapana, sio mimi. After sasa kukosana ndio wanaanikana. So guys, by the way, sometimes niambie kama wale watu venye walikuwa hapo, okay, kaswende wataenda na wakuwe treated na iishe. Niambie kama ni ukimwi. Hannah Benta angetoka pale na ukimwi, Sabrina na Captain Samir, and no one knows. Maybe wale hata ukisikia maybe wako na zile diseases, you never know. Maybe wanaweza kuwa wako na hiyo ukimwi, huwezi jua, Huwezi jua. Lakini we, hii Kenya mambo ni mengi, yaani watu wanaonekana tu wakishapata pesa, they don't care about their health. Yeah, so guys, mmesikia kutoka kwa Nyako. Nyako anawaambia protect yourself my friend, eh? Because kutreat hiyo kitu amesema it's gonna not be easy. Anasema kuwa yani ati ni kitu yenye inaweza sumbua sana. So we, mtu aji protect. Yeah, kitu yenye mi najua, okay. Hizo diseases zingine nimejua, but yenye najua sexual transmitted disease yenye najua baya zaidi ni that thing inaitwa ukimwi, because unajua nayo ukimwi ukipata, that means you'll have to take medication the whole of your life. Although nasikia watu wakisema kuna madawa, kuna madawa, But you'll take medicine the whole of your life. Lazima yani ukuwe unakunywa hizo dawa karibu kila siku, yani kama si hivyo mwili yako inadhoofika, yani na hiyo nguvu haitakuwa na nguvu, inaharibika kabisa. Yeah, so guys, mimi sina mambo mengi ya kusema, mmesikia mambo ya Kaswende hapo na Nyako. Yeah, so guys, for me it's just to wish you a nice day. Much love, take care. Share my videos, subscribe, like and comment. Nawapenda sana na waroboto. Bye bye, take care.